Mali na fedha vinapita. Wako wengi waling'ang'ania mali, waling'ang'ania kujenga, waling'ang'ania majumba, waling'ang'ania magari, lakini siku walipokufa wakayaacha magari yakachezewa. Lakini wangepata wokovu wangeliondoka nao. Wengine wameua ndugu zao, wengine wameua watoto wao, wengine wameua mama zao. Kila wanapokwenda kwenye maduka yao, wanapogusa kufuli la duka, wanamuona mtoto wake aliyesababisha pate duka. Akiingia kwenye gari, anaona mama yake aliyemtoa kwa ajili ya maisha ya kawaida. Sasa ninakwambia Yesu ni Yesu wa rehema, anaweza kukusamehe pamoja na dhambi zako, pamoja na hayo uliyoyafanya, ili upate amani. Una magari, huna amani. Una nyumba, hauna amani. Kwa nini? Kwa sababu umevipata kwa njia isiyo sahihi. Sasa ninakupa maaliko kabla haijaja siku ya hukumu, kabla haijaja siku mbaya, kabla haijaja siku ya kuteswa, kabla haijaja siku ya kukumbushwa uliyoyatenda siku zako za duniani, kabla haijaja siku ambayo utapata malipo ya matendo yako. Ninakupa maaliko, watu wa Mungu unaponisikiliza, ninakupa maaliko, njoo kwa Yesu. Sio mimi, Yesu anatoa maaliko ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Hayo ni masumbufu ya kutoa uhai wa ndugu yako. Maana fikiria kama baba yako angelikutoa wewe, hebu fikiria kama mama yako angekutoa wewe, lakini wewe umegeuka na kutoa wazazi wako, wewe umegeuka na kutoa watoto wako. Sasa angalia ninachokwambia, hiyo ni mizigo ya dhambi, hiyo inapelekewa na dhambi, hiyo ni sababu ya dhambi. Ninakupa maaliko leo ya kuwa njoo kwa Yesu, ya kuwa njoo kwa Yesu. Hiyo ni mzigo, huo ni mzigo ambao umeubeba, unalalamika ndani yako, unakalia magari huna amani, maana kuna mauti ya mama yako. Umekalia majumba hauna amani, maana kuna mauti ya baba yako. Umekalia nyumba yako huna amani, kwa sababu kuna mauti ya mtoto wako. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, unalo duka kubwa, lakini limebeba maagizo, limebeba mambo ya giza, limebeba mapepo. Siku moja utakufa, utakapoviacha hivyo utakwenda kwa yule uliyemtumainia. Njoo mtumainie Yesu ili ukapate uzima, ili ukapate uzima, ili ukasamehewe makosa yako. Yeye ni Bwana wa rehema, atakusamehe mtu wa Mungu, atakuachilia, utakuwa umepona, utapata uzima. Ninakualika popote ulipo usikie kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yako maarifa mengine ambayo hujawahi kuyapata ni maarifa ya neno la Mungu ambayo hujawahi kuyapata. Ninakupa mwaliko, maana kuna siku utasimama mbele ya kiti cha enzi, utatoa mahesabu ya matendo yako. Kabla haijaja hiyo siku, ninakukumbusha njoo kwa Yesu, acha dhambi. Bwana anakuja, anasema muonapo vita, muonapo matetemeko, muonapo shida, muonapo njaa, mjue dalili za mwana wa Adamu, mjue yu karibu kuja. Nami nakwambia Yesu anakuja. Yesu amekaribia kuja, njoo kwake. Yesu anakuja kuchukua watu wake, njoo kwake. Maana kama hujaacha dhambi, kama hujageuka, hata kama unayo dini yako, kama hujaacha dhambi, Yesu hataangalia dini, hataangalia maisha mema, hataangalia utakatifu, hataangalia unavyomwabudu, ndicho atakachokitazama kwako. Sasa ninatoa mwaliko, mtu wa Mungu, geuza moyo wako, njoo kwa Bwana. Njoo mtumikie Mungu aliye hai, njoo mwabudu Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekupa pumzi, Mungu aliyekupa uzima. Maana alikuumba ukiwa mtakatifu sana, lakini umegeuka moyo wako. Alivyokuumba aliona, Biblia inasema pale mwanzo ya kuwa alipomfanya mwanadamu akaona kila kitu ni chema. Hata wewe ulikuwa mwema, lakini shetani amegeuza moyo wako kuelekea katika dhambi. Maana ulipozaliwa ulikuwa mwema, ulipoumbwa ulikuwa mwema, lakini shetani amepandikiza ubaya ndani yako, amepandikiza ukatili ndani yako, amepandikiza zinaa ndani yako, amepandikiza masengenyo ndani yako, amepandikiza mauaji ndani yako, amepandikiza tamaa ya mali ndani yako. Sasa ilipowaka kwako, umegeuka moyo wako, pamoja kuwa mwema ukageuka kuwa mbaya, na Biblia inasema wabaya wote watatupwa katika ziwa la moto. Sasa sikiliza, mpango wa shetani sio wewe uishi maisha.
Mazuri. Mpango wa shetani na uishi vizuri sasa kwa mateso, lakini na tena mbinguni ukateseke, au uishi maisha mazuri duniani halafu mbinguni ukateseke. Sikiliza nikwambie, kuna jehanamu mtu wa Mungu, kuna hukumu mtu wa Mungu. Yesu hajawahi sema uongo. Yesu hajawahi sema uongo. Biblia haijawahi kusema uongo. Inasema iko siku Yesu atakuja, atakuja kuwahukumu walio dhambi, atakuja kuwahukumu wote waliotenda mabaya, atawatenganisha na watenda mema. Njoo uwe pamoja na wale watendao mema, njoo uwe pamoja na watakatifu. Kabla hajaja Yesu aliye hai, kabla hajaja Bwana wa mabwana, kabla hajaja na mwaliko wa malaika toka mbinguni, kabla hajaja kuchukua kilicho chake, uwe mmojawapo wa chake, uwe mmojawapo utumainie, ili ajapo Bwana akauchukue moyo wako, akakuchukue na wewe ukawe sehemu yake. Ndugu yangu, nakupa mwaliko kwa jina la Yesu, njoo kwa Bwana, njoo mpe Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wako. Mahali ulipo, mwaliko huu unakuhusu. Wewe unayenisikiliza, mwaliko huu unakuhusu. Yesu anakuja na malaika zake kwa ajili ya kuchukua watu wake. Biblia inasema atakuja na mwaliko wa malaika, ndipo malaika watashuka kubagua watu kama kondoo na mbuzi. Sijui utakuwa upande gani ndugu. Umeusikia mwaliko huu ni bahati. Umelisikia neno hili ni bahati, kulisikia neno hili ni bahati. Ndio maana Mungu ameacha usikie, ili siku ile ukashindwe cha kujibu. Mungu ameacha usikie ujumbe huu, ili siku ile ukashindwe cha kujibu. Njoo kwenye wokovu, mtu wa Mungu. Acha kung'ang'ania dunia, acha kung'ang'ania dunia. Dunia inapita na mambo yake. Wangapi walikuwepo? Wangapi umekuwa nao? Wangapi umesoma nao? Lakini leo tunavyosema hawapo tena. Wangapi ambao ulifanya nao kazi, sasa tunavyozungumza imebaki tu kuwa udongo. Wangapi ambao walikuwepo, biashara gani zilikuwepo, vitu gani havikuwepo, lakini sasa viko wapi? Nisikilize mtu wa Mungu, dunia inapita na mambo yake. Wokovu peke yake ndiyo maisha ya mwanadamu. Wokovu peke yako kukaa ndani yake, ukikaa ndani yako unaweza kukuongoza katika njia ipasayo. Yesu anasema mimi ni njia na uzima na kweli. Mtu akitaka kuja kwa Baba ni lazima apite kwa mimi. Iko njia kwa ajili yako, iko njia kwa ajili yako ambayo Bwana ameiandaa. Ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni njia ya uzima, ni njia ya uzima inayoelekea katika uzima, inayoelekea kwa Baba, ni njia ya Yesu Kristo. Mtu akimwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wake, akaacha dhambi, akaacha zinaa, akaacha mabaya, akageuka akamtazama Bwana, atatembea kwenye njia ya kwenda mbinguni. Ninakupa mwaliko mtu wa Mungu, njoo kwa Bwana aliye hai, njoo kwa Yesu kabla hajaja. Siku ya kurudi kwake i karibu, maana anasema muonapo mambo haya mjue dalili za kuja kwake. Ni indicator, ni indicator, ni ishara ya kwamba anakaribia kuja. Njoo kwa Yesu kabla hazijaja siku mbaya, maana Bwana atakapokuja na malaika zake akukute umeacha dhambi, akukute umeacha maovu, akukute umegeuka. Mtu wa Mungu, njoo kwa Bwana. Yeye ni msaada wa maisha yako, yeye ni mwokozi wa maisha yako. Anaweza kuponya shida zako, anaweza kukusaidia, anaweza kukuvusha. Wewe unayenisikia, Bwana amekukusudia. Wewe unayenisikia, Bwana anakusudia. Ndio maana amekutumia ujumbe huu ya kuwa kuanzia sasa geuka, acha dhambi zako, acha mawazo yako, using'ang'anie dini yako, ng'ang'ania Kristo, ng'ang'ania matendo mema, ng'ang'ania kuishi kwenye wokovu, using'ang'anie dini, using'ang'anie vitu vyako, ng'ang'ania wokovu, ng'ang'ania kuacha dhambi, ng'ang'ania kuacha zinaa, ng'ang'ania kuacha ugomvi, ng'ang'ania kuacha masengenyo, ng'ang'ania kuacha kila namna ya ubaya, ili Bwana awe ndani yako. Bwana hakai kwa wenye dini, anakaa kwa waliookoka, anakaa kwa walioacha dhambi, anakaa kwa waliomtafuta. Hata kama unaenda kanisani, nisikilize, ikiwa ujumbe huu umekuja kwako, Bwana amekusudia jambo juu ya maisha yako ya kuwa geuka sasa, acha kuigiza kwenda kanisani. Bwana havutiwi na waenda kanisani, anavutiwa na walioacha dhambi, anavutiwa na waliokataa mabaya, waliokataa zinaa, waliokataa kila namna ya mabaya, ndio Yesu anavutiwa nao. Naye ninakupa mwaliko leo, njoo kwa Bwana, acha.
Awe Bwana na Mwokozi wako. Achana na dini yako, achana na kanisa ulilolipenda, lakini acha dhambi, geuka, mwelekee Yesu aliye hai. Atakapokuja hata hukumu kwa dini, atahukumu kwa maisha mema, atahukumu kwa matendo mema, atahukumu kwa kulifuata neno lake. Maana anasema maneno yangu haya niliyoyasema ndiyo yatakayowahukumu. Yesu anasema maneno yake aliyoyasema ndiyo yatakayotuhukumu. Kwa hiyo mtu atakayelifuata neno lake ndiye atakayepona kwenye hukumu. Nami nakualika utoke katika hukumu, nami nakualika utoke katika hukumu, ili uje katika wokovu, ili uje kwenye neema ya wokovu ukapate uzima wa milele. Hakika ndugu unayenisikia siku sahihi, ninakualika moyo wako ukageuke, ukaache mabaya, ili ukawe safi mbele za Bwana, maana siku zinakuja zisizokuwa na idadi, siku isiyozaniwa, wakati usiojulikana. Bwana atarudi, Bwana atamlipa kila mtu ujira wake sawasawa na matendo yako. Wewe nenda kanisani kama unamficha mchungaji, nenda kanisani kama unamfariji mchungaji, lakini mchungaji hata kuwepo siku unaingizwa kwenye shimo. Utakapoingizwa katika shimo la mazishi, hakika ninakwambia, utakapotupwa kwenye shimo la kaburi, ya mchungaji wako hatakusaidia, ukulu utakwenda mwenyewe. Mimi ninachotaka kusema kwako ni wewe kuacha dhambi, ni wewe kuacha mabaya, ni wewe kugeuka, maana siku mbaya zinakuja. Wewe unafikiri fedha inaweza kukusaidia? Utakapokufa hata fedha yako haitakusaidia. Kinachoweza kukusaidia ni wokovu unaokaa ndani ya mtu, huo ndio hauwezi kupotea. Lakini mali na fedha vinapotea, mali na fedha vinaharibika. Hata ungekuwa na mabilioni, siku ikifika unaondoka. Mabilioni hayakusaidii, wanawake hawakusaidii, wanaume hawakusaidii. Anayekusaidia ni Yesu peke yake, utakayebaki naye kwenye maisha. Fedha zitabaki, watagombaniana ndugu na jamaa, lakini wewe umelala. Sikiliza, njoo kwa Yesu. Usidhani fedha ni msaada, usidhani mali ni msaada. Unasema nikiumwa nitaenda popote. Wewe nenda popote na utakufa popote. Kwa kama unaweza kwenda popote na unaweza kufa popote, nami nakualika, achana na kutumainia fedha. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake. Nami nakwambia mtegemee Yesu kuwa ni kinga yako. Acha kuweka kinga ambazo sio wanadamu, haziwezi kukusaidia. Iko kinga ya Yesu Kristo, iko kinga ya Yesu Kristo ikiwa ndani yako, ikizingira nyumba yako, ikizingira nyumba yako, wewe ni salama, wewe ni salama, biashara yako ni salama, watoto wako ni salama, ndoa yako ni salama, ikiwa tu Yesu akizingira, ikiwa tu Yesu akitawala. Hebu sikiliza Bwana unayenisikiliza siku ya leo, wewe mama, wewe baba, hebu sikiliza ujumbe huu, ni kwa ajili yako leo ya kuwa Bwana anakuhitaji. Hebu geuza moyo wako, njoo kwa Yesu. Acha kutazama wanadamu, kamtazame Mungu aliye mbinguni. Acha kutazama biashara yako, mtazame Mungu aliye mbinguni. Acha kutazama mali zako, mtazame Yesu wa Nazareti. Yeye ndiye anaweza kuwa msaada.